Of course mimi ni Twali, karibu jioni yangu na Daktari Amis Dr. Mo, tupige na story namna ambavyo ameona sajili, lakini kubwa zaidi leo Yusufu Kagoma amemwaga wino na kutambulishwa kwenye klabu ya Simba Sports Club, lakini usajili ni mambo ni mengi na majina sasa hivi na tufanye mazoezi. Dokta, tuko vizuri?
Niko poa, kaniambie.
Kama kaa.
I'm good, namshukuru Mungu, alhamdulillah, naendelea vizuri, napumua, ni jambo la kumshukuru. Hicho ndo ambacho namshukuru. Yaani huwa nikiamka asubuhi nikafungua dirisha nikaona mwanga, jua inachomoza na mawingu, huwa nasemaga asante Mungu kwa kunipa kibali, yani alhamdulillah rabbil alamin, naendelea kuishi.
Dr. Mo, tumeshuhudia sajili zilifanyika na Simba. Hatimaye leo Simba ameweza usajili na wameondoka baada ya kumtambulisha Yusuf Kagoma. Unazungumzia sajili zilizofanyika kwenye kikosi cha Simba, ndio hizi ambazo mlikuwa mkizipigia kelele before?
Ni sajili nzuri sana. Simba wamefanya usajili mzuri sana, usajili ambao umezingatia kwanza weledi professionalism, lakini pili ni usajili ambao umezingatia mahitaji sahihi ya klabu ya Simba. Unataka nini kwa kipindi hiki? Shida ya Simba ilikuwa ni mahitaji ya maeneo matano kama sio manne, na yote unaona wamesajili kuleta wachezaji sahihi kwenye maeneo yake. Eneo la kiungo mkabaji ambalo alikuwa nimeferi tangu aondoke Tayo Ruanga, James Kotei, Gerson Fraga, kuna eneo la defensive midfielder typical lilikosa mtu sahihi. Mauzauza hapa yakaja katikati, tukatoa Sawadogo, tukatoa Bakari Sali. Sasa umesikia kilio cha Kereza kwa Dr. Mohamed Hamis na wengineo, wameamua this time around kufanya ukweli na kutetea kiungo kweli mkabaji kweli mwenye asili ya ukabaji kutoka pa Rivers United akiwa na namba ambazo naongea Augustine Okejepha. Wow, bonge moja ya kiungo, bila shaka ni sing sheet nzuri ambayo tutawahi kushuhudia katika ligi yetu ya NBC Premier League msimu wa mwaka 2025. Unanielewa? Simba iko na shida playmaker mara baada ya Saido Ntibazonkiza kuonekana hatoshi. Unaelewa? Maana Clatous Chama kuwa switch kutoka kwenye eneo namba 10 kwenda 11. Simba kana anahitaji eneo la mtu sahihi kwenye eneo la ushambuliaji, maana yake playmaker. Wow, anakuja Jean Charles Ahoua, side 10 namba 10 huyu typical kutoka Stella Abidjan ya pale nchini Ivory Coast akiwa ni MVP, yani ni most valuable player wa ligi ile.
Namba 10 chini.
Unanielewa vizuri? Akiwa na namba ambazo zinaongea, maana yake unazungumzia magoli 12 na assist 9 na umri wake unaongea, huyu ni under 20 huyu. Under 20 huyu.
Azabi mmeamua Simba.
Unanielewa vizuri? Yaani umri mdogo. Oh, yule ni mdogo wako Ali, uongo? Ni mdogo wako. Ali wewe kikongwe wewe.
Likalangu.
Wewe ni kikongwe.
Likalangu
Wewe ni kikongwe. Yule mdogo wa juzi yule. Hata nywele za kwenye ugoko hajaota yule. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo wachezaji design hawa. Lakini shida ya Simba ilikuwa ni kwenye eneo la ushambuliaji. Namna ambayo tunaweza kuzitumia nafasi kadi tunavyozipata kuzibadilisha kuwa kwenye magoli. Palmer Jobe alionekana ameferi, hawezi na hatoshi kwenye eneo la ushambuliaji wa klabu ya Simba. Michael Fred Kouablan alikuwa hajapata pia muunganiko wa moja kwa moja, alikuwa sometimes yes sometimes no. Unaona vizuri? Tunamleta mtu anaitwa Steven Desse Mukwala, mdogo wako huyu wa mwisho kaka, mdogo wako wa mwisho huyu.
Rasta zile.
Mdogo wako wa mwisho huyu Steven Desse Mukwala, kinda kabisa huyu, ambaye hata hajaota hata nywele kwenye ugoko. Nzuri. Kutokea pale Uganda akiwa ndio mchezaji tegemeo kwenye eneo la ushambuliaji, manake namba 9 kwa timu ya taifa ya Uganda, akiwa na Asante Kotoko katoka kama top scorer huyu. Unaona vizuri, MVP huyu kaka MVP huyu mwingine anashuka ndani ya klabu ya Simba. Lakini tukasema anaondoka Saido, anaondoka Chama, wiki atakuwa nani? Tukaletea mashine moja inaitwa Joshua Mutwara. Joshua Mutale ana miaka 22, mtoto mdogo huyu. Huku kwetu Tanzania au kwetu Kigoma, huyu ndo kwanza kama darasa 7.
MVP. MVP.
MVP huyu anatua hapa ndani ya Simba. Anakimbia, unaambia akisimama pale uwanja, akisimama pale kwenye terminal Magufuli terminal pale Mbezi Mwisho. Yaani akifunga booster, akifungua turbo, mnamkuta Msamvu dakika 25 mpaka Msamvu. Sio nzuri? Anaweza akimbia kilomita 2000 kwa saa moja.
Kwa hiyo si mchezo. Kwa hiyo binafsi nizungumze kwamba ni usajili mzuri ambao umejitosheleza. Ujio wa Debora au Dibla Fernandez kwenye eneo la kiungo kama namba 8, unamswitch unavyotaka wewe. Ukimwamua umpe kama defensive kwa double pivot kwenye mfumo wa 4-2-3-1, 4-2-3-1, wow, anakupa work rate ile ile ambayo wewe unahitaji. Deliverance ya material ndani ya uwanja. Fantastic, marvelous. Dibla Fernandez kwenye eneo la kiungo akipea na Agustin Dibla yule bwana.
Ah, so Deborah kumbe.
Debora umesema wewe ndugu yangu kaka, wewe si ni hapo Kariakoo. Acha ushamba wako Kariakoo bwana wewe.
Wasijua kutamka sasa.
Watu wa Kariakoo hamjui kutamka maneno nyinyi bwana wewe.
Kwa wasijua kutamka anatakiwa kumuita nani?
Ni Dibla, anaitwa Dibla Fernandez. Kaka yule ni Dibla Fernandez. Fernandez. Sio unaelewa vizuri. Tamka vizuri blazari, vipi? Yule mdogo wako. Kaka wewe kikongwe. Unaelewa vizuri? Kashuka pale kwenye kiungo cha katikati namba 8, anaweza kucheza kama defensive, wakati huo huo anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji. Ni mzuri kwenye kuzuia, kwenye kukaba, kwenye kuanzisha mashambulizi, ni good passer, pasi za mbele, anaweza kupiga frontal pass, ina kila pass, penetrative pass, wow, anaweza kulink timu ya nyuma na mbele, hasa kwenye kufuata transition to attacking. Very fantastic. Ni mzuri kuwa intact, kutengeneza ile compactness kwenye eneo la katikati. Fantastic, marvelous. Bila shaka pair yake ya double pivot kati ya Augustine Okrah, Augustine Okejepha, not Okra, ni Augustine Okejepha pamoja na Dibla Fernandez, bila shaka itakuwa ni pair bora sana msimu ujao ambao tutaweza kuishuhudia, na mwalimu Fadlu Davids pamoja na watu wake, benchi lake la ufundi watakuwa na enjoy. Nami Dr. Mohamed Hamisi, Dr. Mo, nitakuwa jukwani pale VIPA pale nikikanga zangu chips ndugu yangu. Wakati huo ni wow tu, Dibla chukua mpira, Dibla jukwani atakuwepo kakaangu Baraka Mpenja akishereka. Pasi imetoka Gabon inakuja Congo, Central Popo iliyotua ndani ya Kariakoo, ikitoka Gabon inakwenda Congo kwa Dibla Fernandez, kabla haijatulia mali inakwenda kwa Steven Desse Mukwala kutoka kwenye ardhi zilizobarikia Uganda. Hawa wana Uganda hawa, ikitoka hapo inakwenda kwa Jean Charles Ahoua, wale mabingwa wa kombe la AFCON mwaka 2023. Tunazungumzia Ivory Coast. Huyu ni Steven, ni Jean Charles Ahoua. Huyo nani huyo? Baraka Mpenja huyo, ata mwamba wa Malila atakuwa anasimulia hadithi nzuri. Pasi imetoka Congo imeenda Gabon, imetoka Gabon imekwenda Ivory Coast, na wao Steven Desse Mukwala Mganda huyu anafunga goli gani la maajabu hii? Ni maajabu haya.
Benjamin Mkapa.
Goli lako macho yako anaona kama mimi au wewe unaona kama mimi? Ni maajabu haya. Steven Desse Mukwala anaonesha mambo gani hapa? Ibrahim Bacca macho amemtoka, sharubu zinawaka tu, haelewi. Didi ala mdaka mishale leo hadaki upepo, huyu ni upepo. Steven Desse Mukwala, wow. Benjamin Mkapa inandilima, Dr. Mohamed Hamisi namuona pale, mwana Simba huyu lialia, anang'aa sharubu pale, anashangilia. Huyo ni Baraka Mpenja anajiandaa tangaza vyuma na miamba kama hiyo.
Baraka
Baba, huyu mchezaji hatari. Kwa hiyo niseme tu tuheshimu kile ambacho amekifanya Mohamed Dewji Mo kama mwenyekiti wetu wa bodi ya kurugenzi, kuwekeza hela, kusema sasa wao sasa hivi nataka nirudishe kikosi kwenye makali yake kwa vitendo na sio kwa maneno, na umeona wao yes, kafanya ukweli, amesajili sajili nzuri, wachezaji bora ambao wana mahitaji. Kuna mama mmoja anaitwa Valentino Uma, unaambia huyu jamaa mpira ukiisha huwa anakaa chini anaanza kulia.
Kwa nini?
Analia kabisa. Analia machozi. Unamuuliza vipi kaka, unalia baba? Mbona muda umeisha, mimi sijamaliza kiu yangu ya kucheza bana. Nzuri. Anataka yani yeye ili alizika ataka kucheza masaa 5 mpaka masaa 7. Ndio huwa anajisikia kidogo amecheza, lakini dakika 90 huwa analia sana. Valentino Uma, mali inapanda, mali inashuka, mali ina overlap, mali ina dribble, inafanya running with the ball, dribbling with speed kwenye eneo la wide, inakaba, inakabia juu, inakabia nyuma, inapiga chenga, ina uwezo wa kufunga. Ni bingwa wa free kick, ni bingwa wa free header, kufunga kwa kichwa. Huu mwamba ni hatari.